Baki nasi Mchongo TV.
Hivyo nitumie fursa hii kutoa mrejesho kwenu kuhusu matokeo ya yale yote ambayo yamefanywa na serikali ili kuendeleza sekta za kilimo, mifugo na uvuvi. Nikianza na sekta ya kilimo mazao. Ili kutekeleza dhamira yetu ya kuleta mageuzi katika sekta ya kilimo, serikali imeongeza bajeti ya Wizara ya Kilimo kutoka shilingi bilioni 229 karibu 300 mwaka wa fedha 2021 hadi kufikia shilingi trilioni 1 bilioni 242 mwaka 2025/26. Ongezeko hili limetuwezesha kufanya uwekezaji wa kimkakati pamoja na kushughulikia baadhi ya changamoto kubwa zilizopo kwenye sekta hii. Uwekezaji huu ni utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa sekta ya kilimo ya awamu ya tatu au SDP3 unaolenga kuwa na kilimo chenye tija, biashara na ushindani unaochangia uchumi na ustawi wa Watanzania.
Baki nasi Mchongo TV.